Yauma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha. Qur'ani inarekodi, inatuambia kwamba siku hiyo ya Kiyama, kuhusu wale mabakhili waliokuwa na hela wanaweka benki hawazitoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile hela unazozibakhilia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama anazigeuza, anaziyayusha, inakuwa ni mfano wa pasi, chuma cha moto, fatukwa biha, ambavyo zile pesa zile zikishageuzwa pasi ndio mtakuwa mkipigwa nazo. Jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile pesa tunazozifanyia ubakhili anazigeuza kuwa ni pasi ambayo itakuwa ni pasi ya moto wa Jahannam. Fatukwa biha, ndio mtakuwa mkipigwa nazo, mkinyoshewa kule katika moto wa Jahannam. Jibahuhum, kwenye uso wako napigwa pasi kwenye uso. Sasa wakati unazungumzia pasi ya moto wa Jahannam, unachukua pasi yako ya nyumbani unaichomeka kwenye umeme, ikishapata moto vizuri, afu unaanza kujijaribisha, hivi mimi ile ya kule nitaiweza? Maana mimi ni bakhili sana. Sasa kama nitaiweza ya huku na ya kule nitaiweza. Fatukuwa biha jibahuhum, watapigwa pasi katika nyuso zao, wajunubuhum, na pande zao za kulia na kushoto, wadhuhuruhum, na nyuma ya migongo yao, wakiambiwa hadha ma kanaztum li anfusikum, haya ndio yale maubakhili yenu mliojiwekea kwa ajili ya adhabu hii. Fadhuku ma kuntum taknizun, onjeni, hapa ni bado, onjeni adhabu kwa yale mliokuwa mnayabakhilia. Na unachokiona chochote hapa duniani kina mfano, ni mfano. Ndio maana Mwenyezi Mungu hapa anazungumzia pasi. Unapoishika pasi, unanyoosha nguo yako, ujue na we utanyooshwa kwa kuto kutoa kwako kwa ajili ya Mungu na Mtume. Nani na nani yuko tayari kunyooshwa katika moto wa Jahannam na pasi ya Mwenyezi Mungu? Anyoshe mkono hapo.